Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kiungo mpya wa klabu ya Simba Mnigeria Nelson Okwa weekend iliyopita aliiaga timu aliyokuwa akichezea ya Rivers United kwa kuiongoza kutoa ubingwa ligi kuu, kisha mapema anaanza mchakato wa safari ya kwenda kuanza maisha mapya ndani ya kambi ya Simba iliyopo huko nchini Misri ndani ya jiji la Ismailia. Okwa ni mmoja ya nyota wapya waliosajiliwa na Simba kwenye dirisha hili la usajili litakalofungwa Agosti 31. Okwa aliwaaga wenzake na benchi la ufundi siku ya jana na alichukua usafiri wa ndege kutoka mji wa Port Harcourt alipokuwa na timu yake ya Rivers, kisha akatua Abuja kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kusafiri kwenda kambi ya Misri. Taarifa kutoka huko nchini Nigeria zinasema Okwa ilibidi afike kwanza Abuja kutokana na kuhakikisha anapata visa ya kuingia nchini Misri iliyopo kambi ya timu yake mpya ya Simba, ambayo kwa mujibu wa kocha Zoran Maki itakuwa ya wiki 3 na itacheza mechi zisizopungua 5 kabla ya kurejea nchini Agosti 5. Inaelezwa muda wowote kuanzia sasa kama Okwa atapata visa atatumiwa tiketi ya ndege na mabosi wake wapya wa klabu ya Simba, kisha atatua Misri kwa ajili ya kutambulishwa kama mchezaji mpya wa timu hiyo. Baada ya zoezi hilo kutambulishwa kukamilika, atajiunga moja kwa moja kwenye mazoezi na wachezaji wenzake, kama ambavyo tumeweza kukujuza pia siku chache kuhusiana na mchezaji huyo. Okwa aliweza pia kukiri kuwa yupo nchini Nigeria kwa ajili ya mambo yake mengine, na kama atakuwa mchezaji mpya wa Simba msimu ujao, basi hilo si jukumu lake kuweka wazi, bali ni klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa upande wa Okwa, yeye hakutaka kuzungumzia kuhusiana na hilo, lakini pia aliweza kuongeza kuwa ishu ya kuwa mchezaji mpya wa Simba, basi viongozi wangu ndio wana haki ya kuliweka hilo wazi, lakini kwa sasa nipo kukamilisha mambo yangu binafsi hapa Abuja. Hayo mengine tuyaache kwanza, alisema Okwa anayefahamika nchini Nigeria kutokana na kiwango chake bora alichokionyesha kwenye ligi. Ofisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali alisema pia kikosi chao bado hakijamaliza zoezi la usajili, kwani kuna wachezaji wengine wapya kama si wawili basi watatu watatangazwa baada ya kukamilisha taratibu zao. Viongozi wanaendelea na zoezi la usajili, kama likikamilika ndani ya muda mfupi tutawatangaza wachezaji hao wawili au watatu wapya ambao watajiunga nasi huku Misri. Mashabiki waendelee kutuombea dua ili tufanye vizuri msimu ujao katika mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ali kuhusiana na sajili ambazo zinafuata, maana kwamba bado kuna sajili zingine, lakini kwa upande wa Okwa mambo yameshakamilika, yani tayari amesaini kandarasi. Anachosubiri sasa hivi ni kukamilisha tu taratibu, atumiwe tiketi ya ndege baada ya kupata visa, aingie ndani ya Misri na atatambulishwa. Kwa upande wako unadhani Okwa atakwenda kuisaidia klabu ya Simba kwa kiasi gani? Ni kiungo hatari. Kama uliangalia mchezo wa Rivers na Yanga msimu uliopita, aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.